Mambo vipi mtazamaji wa Kwizera TV na mfuatiliaji wa mitandao ya Radio Kwizera FM? Mimi ni Marco BP. Katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii, nimepita kwenye ukurasa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, nikakutana na posti ambayo aliandika baada ya kuwasili nchini Indonesia kwa ziara ya siku tatu. Na aliandika hivi: nimewasili nchini Indonesia kwa ziara ya kitaifa ya siku tatu kufuatia mwaliko wa kaka yangu Mheshimiwa Rais, akamtagi pale. Uhusiano wa Tanzania na Indonesia ambao mapema mwezi huu Januari 13 ulitimiza miaka 59 umekuwa wenye tija kwa nchi yetu na mamilioni ya Watanzania, hasa kwenye kilimo na biashara. Tunaendelea kuifanya kazi ya kukuza uhusiano huu ili kuleta tija zaidi kiuchumi kwa nchi zetu. Mwisho wa kunukuu. Sasa baada ya posti hiyo, mwanadada Beatrice Edward Mwalingo ambaye anahusika na designing ya mavazi ya kiume na ya kike kutoka Bomba Mbili Kivule, Dar es Salaam, akaandika hivi: sawa mama, ukiwa unarudi nyumbani naomba uniletee zawadi ya cherehani. Akaweka na emoji pale. Baada ya komenti hiyo, Mheshimiwa Rais akacomment pia, akamtag, hujambo Beatrice, nimepata wasaa wa kuusoma ujumbe wako. Hongera kwa kazi na kujituma. Wasaidizi wangu watawasiliana na wewe kukusaidia upate mashine uliyoomba kwa shughuli zako na kutakia kila laheri. Beatrice naye akareply tena, sijambo mama, asante sana, Mungu azidi kukubariki, siamini macho yangu. Sasa baada ya hicho kilichotokea, nimepiga story na Beatrice Mwalingo ambaye ni designer kutaka kufahamu nini kilimsukuma kwenda kucomment kwenye peji ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amejisikiaje baada ya kuona comment yake imejibiwa.
Kiukweli nimefurahi sana, ni kitu ambacho sikutarajia na sikutegemea kama inaweza kuwa hivyo. Na kujibiwa kwangu na Mheshimiwa Rais inanifanya na mimi niendelee kuwa na nguvu zaidi katika kazi zangu, na inanisaidia, watu wengi wananisikia tofauti tofauti na wateja zaidi wataendelea kujua kwamba mimi nafanya kitu gani.
Pengine Beatrice, wazo la kucomment kwenye peji ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuja kujaje?
Jana nilipoona tu Mheshimiwa Rais ameposti kwamba yupo nje kwa ajili ya ziara, nikasema ngoja na mimi nijaribu bahati yangu. Nikaandika pale nikasema anaporudi naomba na mimi uniletee cherehani kama zawadi, kwa sababu unaweza kuwa umekaa tu ukasema ngoja na mimi nijaribu kuandika kitu fulani nione kama mama atakiona au watu wengine watakiona.
Na pengine mpaka sasa kwa kile ambacho uliahidiwa, je, kimeanza kutekelezwa?
Sijajua, huenda watu bado wana kazi, shughuli nyingi, kwa sababu bado nasubiria, muda bado upo.
Okay, sawa. Ukifanikiwa kupata cherehani uliyoiomba, utaitumiaje kwenye kazi zako? Na pengine vijana wa Kitanzania ambao wanakusikiliza sasa hivi, unaweza kuwaeleza nini?
Kwa vile fundi mimi mwenyewe ndio itakuwa cherehani yangu pendwa ambayo nitakuwa naifanyia kazi. Nachoweza kuambia vijana wenzangu, kwa sababu ajira tunaweza kujiajiri kupitia kitu chochote. Kwa hiyo kama wanaweza, fursa ya designer ya kutengeneza nguo, pochi, viatu zipo na zinawezekana kwa kufanyia mikono yetu tu. Hata kama unaanza kufanya kuanzia na kiasi kidogo cha pesa, unaweza ukafika hatua ambazo unazitegemea.
Mimi niseme asante sana.
Asante na wewe pia, kazi njema kaka.
Yes, hayo ni machache tu ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo. Endelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na kusubscribe Kwizera TV. Mimi ni Marco BP.